بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, nawahusia bila kujisahau kunako kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yanapatikana pale tutakapomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kushikamana na yale aliyotuamrisha na kujitenga mbali na yale aliyotukataza. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah, wale wenye kutembea na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio wamefaulu. Kwa ndugu zangu katika imani, siku ya leo tutakumbushana kunako jambo zima la tabia njema ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuwa Uislamu umejengwa kunako tabia njema. Yani msingi au fondation ya Uislamu ni mtu kuwa na tabia njema, na tabia njema ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifanya kuwa ni uwema kwako. Unapokifanya inaonekana kuwa ni uwema. Tofauti yake ni dhambi, na dhambi ni kile ambacho unachokifanya ukawa na aibu ya watu kujua kuwa unafanya. Kwa ndugu zangu katika imani, hakuna Uislamu bila mtu kuweza kuwa na tabia iliyokuwa njema. Ameanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika Muhammad yuko juu ya tabia njema. Unapotafsiri kuwa mtume ana tabia njema, ni kwamba utakuwa hujapatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mwenye tabia njema, ina maana kuwa kuna watu watakuwa watamshinda, lakini Mwenyezi Mungu alichokusudia ala ni kuwa yuko juu ya watu wenye tabia njema, yaani tabia yake hana mpinzani wake, hana mfano wake katika tabia iliyokuwa njema. Kwa ndugu zangu katika imani, katika Uislamu wetu ukiutizama, watu hawakushindwa kuweza kuukubali Uislamu, wale wasiokuwa Waislamu, lakini sisi twaweza kuwa ni kiziwizi ya kuweza kuwaziwia kuupenda Uislamu na kujua kuwa ni dini ya haki. Tazama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma ndani ya Qur'ani utakuta makafiri wamempa mtume sifa ambazo leo wewe ukipewa zile sifa utaomba kufa, utaomba ardhi kumeze. Katika Qur'ani makafiri walimuita mtume sallallahu alaihi wasallam sahirun, mchawi. Hii ni sifa walimpa washirikina, wanampa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa ya pili wanasema anta kadhib, wewe ni muongo Muhammad, wanamuita muongo. Na leo ukiona sifa ya uongo hutoingia mbaraza ya mashauri, huwezi kuombwa ushauri kwa kuwa watu wanakujua uko muongo. Kwa hiyo hii ni sifa ambayo ukiwa nayo wewe utaomba kufa ni bora kuliko kuishi.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma Qur'an, anawasomea washirikina makafiri, wanasema basi ni vitu gani? Au sio maneno ya Mwenyezi Mungu, bali ni mashairi tu, kama mashairi vijana wetu wanaimba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza sifa ya uchawi, ya pili wanamwita kuwa ni muongo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume aliweka tabia njema kuwa mbele, ndiyo mahubiri makubwa. Tabia yake, wale makafiri walikuwa wanachunguza huyu mtu, wanasema kuwa ni muongo, wanasema kuwa ni mchawi, wanachunguza tabia yake, namna anavyoishi na watu, namna anavyowahurumia watu. Watu wenyewe wanasema hapana, huyu hawezi kuwa mchawi. Watu wanageuka wanamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana nini? Kutokana na tabia yake iliyokuwa njema. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, angalia leo ulimwengu mzima hakuna nafasi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiko represente. Kweli alikuwa mchawi? Hapana, inachunguzwa kuwa mchawi, lakini sifa alimpa katika kuudhalilisha Uislamu na kumdhalilisha, lakini tabia yake iliuokoa Uislamu, ikatuokoa leo na sisi. Leo ulimwengu mzima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa. Watu wanasema Brazil hakuna Waislamu, lakini Waislamu wapo, Waislamu wapo. Na kule shuleni tuko na wazungu wa kutoka Brazil, unamuona na sunna, anatisha kwenye Uislamu wake. Ina maana ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulifika, yani tabia yake imeufikisha Uislamu Brazil, ndugu zangu watukufu wa Uislamu. Kwa hiyo tabia njema ni jambo likubwa sana katika imani yetu. Angalia leo katika mjitama wetu wa Kiislamu, wenye kutumikisha na wenye kutumika, yani mabosi na wale wenye kutumikia mabosi, tumekosa jambo linaitwa uaminifu. Mabosi wanaishi na wafanyakazi katika sifa sio ya Uislamu. Kiichunguza vizuri, baadhi yao utawakuta tabia wanayo kwenye watumishi wao ni kinyume na Uislamu. Vile vile wenye kutumika nao unawakuta mbele ya mabosi wao nao si uaminifu katika yale majukumu waliopewa, wanakuwa uaminifu hauko katika majukumu waliopewa. Ndugu zangu katika imani, sasa leo aweza kuwa tajiri mwenye kazi katika Uislamu anaogopa kumpa Muislamu kazi. Kwa sababu gani? Ndugu zangu katika imani, anajua nikimpa kazi atanikorofisha, hata wajibika kwenye kazi nilivyo vile nilivyompangia kazi hataweza kuwajibika. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni hasara inatufanya kuferi katika mjitamaa wetu wa Kiislamu na katika maisha yetu. Kwa hiyo tabia njema, Mtume wetu Muhammad sallam amesema kuwa sababu ya kufaulu katika maisha yetu haya ya dunia na maisha ya akhera ni uaminifu. Mtu aweza kuishi maisha ya udhalili kwa sababu ya tabia yake. Tabia ikawa ndio mkoshi wako. Kila anayekuona fulani, hapana, ule hapana, fulani mfunge mlango, fulani asikae barazani peke yake bila mtu mwingine. Unaona hayo maisha, yaani hali maisha yanakufanya wewe kudhalilika katika maisha ya dunia na akhera hivyo hivyo. Lakini unapokuwa na tabia njema, ukawa na uaminifu, ukawa mwenye kuogopa haki za watu, bila shaka hutoweza kudhalilika. Yawezekana ukusema, lakini yule mliwahi kuishi naye kwa tabia njema akakushuhudia na ikawa ni sababu ya wewe kuweza kufaulu. Na hivyo hivyo kwa tabia yako mbaya, ukaishi na mtu akashuhudia tabia yako, akatangaza, akasema yule hamna kitu, atakuaibisha, atakugusisha tushe ule kwa tabia yake.
Unashindwa kufaulu, unadhalilika katika maisha ya dunia kwa sababu ya nini? Tabia yako. Hivyo hivyo na akhera usitarajie kuwa utafaulu, ndugu yangu Muislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa siku ya Kiyama atakaa pamoja na watu wenye tabia njema. Watu wenye tabia njema ndio atakaa nao. Ina maana wale watakaa pamoja na mtume wetu Muhammad katika janna ni wale ambao wamefaulu. Wamefaulu wapi? Wamefaulu duniani kwenye tabia yao njema. Yaani Uislamu, ndio maana mtume akasema Uislamu umejengwa kwenye tabia iliyokuwa njema. Hakuna mtu kudai Uislamu, mimi nikadai Uislamu au kadai Uislamu bila tabia kuwa njema Muislamu. Angalia ndugu zangu watukufu wa Uislamu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa na maswahaba zake, akaitoa hadithi akawaambia, je, mnamjua yule muflis? Neno hili maswahaba wakalielewa kuwa ni neno la Kiarabu. Muflisi ni mtu alikuwa na duka, lakini ile duka ikahomba, kuliko kwenda mbele ikaendi na homba, mwisho akaisha kabisa. Wakaelewa hivyo, lakini Mtume haikuwa makusudio yake. Akawaambia hapana, muflisi ni yule atakuja siku ya Kiyama anasali, na leo mimi na nyinyi miongoni mwetu kwenye sala tumekaa vizuri, adhana ikitoka tuko msikitini, mashaallah, tunawahi suna ya kablia na baadia, hatukosekane, somo za suna, faradhi tunawajibika, mashaallah, sawa na kile kidogo ambacho Allah anatupa tunatoa sadaka kwa ajili ya Allah. Yani kwenye uwanja wa ibada umeenda vizuri, unaenda vizuri kabisa. Kila ukitafutwa kwenye uwanja wa ibada unapatikana, umekaa vizuri. Lakini shida, ukimaliza kufanya ibada huku nje unayafanya ya kufanya. Hii tabia mbaya unaifanya, unayafanya matendo yasiyoambatana na Uislamu, matendo yako kinyume na Uislamu, lakini kwenye ibada umekaa vizuri. Sasa Muislamu, angalia hasara ya siku ya Kiyama. Huyu mtu atakuja ibada zake zimekaa vizuri, ni mwanasaumu, anasali, alikuwa anatoa sadaka, anawatendea watu wema, hawezi kubali mtu alale njaa na amekula, anakuwa ni mtu wa huruma. Lakini kwenye tabia amefeli. Waislamu, kwenye tabia amefeli, tabia yake sio nzuri, analaumika huku nje, akila deni halipi, anajifanya kuwa ni mkali, akipewa amana hafikishi, anakuwa si mkweli katika maisha yake, anakuwa ni mjanja mjanja, lakini mashallah kwenye ibada amekaa vizuri. Sasa huyu mtu siku ya Kiyama atafufuliwa, asimame, ibada imekaa vizuri, amesimama anataka kuelekea, atainua mguu wake kutaka kuelekea janna. Atakuja mtu katika wale aliwakorofisha duniani. Ulikula deni ukashinda kulipa, ulifata mke wa mtu, ulimdhalilisha mtu, ulimkosea mtu heshima, kwa sababu duniani labda ulikuwa na sifa fulani, lakini kwa kuwa fulani alikuwa ni mnyonge ukamkosea heshima, ukamdhalilisha. Sasa ukafa au labda yeye akafa maskini, hamkutengeneza, haukurudisha haki ya watu, amana ya watu hukurudisha, Muislamu. Kisha siku ya Kiyama, Waislamu, ni siku ya malipo, ni siku ya kuhesabiwa, sio siku ya kutenda, sio siku ya kukaa vikao vya msamaha, sio wakati wa vikao vya kutengeneza, bali ni siku ya kuhesabiwa kwa yale tuliyoyafanya duniani, ni siku ya kulipiwa yale tuliyoyafanya duniani. Itakuwaje Muislamu unakula deni haulipi, amana ya watu huiheshimu, heshima za watu huzitekelezi, unawadhulumu watu.
Katika hali mbalimbali, kama alivyosema Allah, bali linsana ala nafsi basira. Inatosha ninavyozungumza mimi na wewe unajijua katika ile nafasi umefeli kwenye tabia, unaijua, kila mmoja wetu ana ya kwake. Sasa ndugu zangu, tusisubiri siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ya hesabu ya kuhesabiwa na ni siku ya kulipiwa, sio siku ya kutenda tena, sio siku ya kuomba msamaha, sio siku ya kutekeleza yale uliyoyaharibisha. Atakuja mtu unataka kuinuka, atasema huyo ana deni yangu duniani, alikufa na deni yangu. Hakuna malipo. Utachukuliwa, watatizamu, watakata kwenye sala yako, watampa yule mwenye deni. Utainua mguu, huyu bwana alinionea duniani, nikafa na nongo naye sikuweza kumsamehe, leo atanilipa. Sasa hakuna malipo hiyo siku, hakuna kutengeneza. Itaangaliwa somo yake, itakatwa sehemu katika somo yake, atapewa yule, ataridhika, atakuja mwingine, atakuja mwingine, watakuja. Mwisho unabaki matendo huna tendo hata moja katika ibada zote ulizozifanya, zote zimegawiwa wale uliwafanyia dhulma. Kisha utachukuliwa utupwe katika moto wa Jahannam. Allah tukinge na moto huo. Ndugu zangu, huyu ni kitu gani kimemfanya kutokufaulu? Msikitini hatoki, katika watu wema anahesabika kuwa ni mwema, lakini huku pembeni amefeli kwenye tabia. Tabia yake ni mbaya, anafanya matendo yasiyoridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yasiyowaridhisha ndugu zake Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuweza kutengeneza uwanja wa tabia. Huku ndiko kufaulu kwetu. Tusipotengeneza uwanja wa tabia tukajivunia ibada, tujue kwamba tutakuwa ni wenye kufeli mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuweza kuyasikia mazuri na kuweza kuyafuata. Kila binadamu ni mwenye kuwa na makosa, lakini mbora wetu ni yule mwenye kukumbuka makosa yake aombea msamaha. Kwa na sisi tuinue mikono yetu muombe Allah msamaha, huenda akatusamee kwa kuwa yeye ni msamehevu mwenye kuwa na huruma. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana fil Islam wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunasimama mara ya pili tukizidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, yeye na maswahaba zake, na sote Waislamu takuwa tayari kumfuata mtume vilivyo mpaka siku ya malipo. Nasi tunamwomba Allah atuweke miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, mada yetu ni kuhusu tabia iliyokuwa njema. Ndugu zangu, tabia njema ndiyo mafanikio yetu katika maisha yetu haya ya dunia na maisha ya kesho akhera. Waislamu, dunia ni uwanja wa matengenezo, ndiyo sehemu ya kutengeneza akhera yetu. Usitarajie, acha kuwa distrait. Kila siku nikiangaza katika msikiti huu na waona wazee wetu, natizama baadhi ya vikao sehemu, namuona fulani ameshatangulia, fulani ameshatangulia, fulani ameshatangulia, na nyinyi ni mashahidi. Baadhi yenu mumewazika, baadhi yenu mumewaosha.
Kwa hiyo inatosha kuwa ni zinduo Muislamu kuweza kuzinduka. Hivi unaambiwa leo ni fursa ya wewe kuweza kubadili maisha yako kitabia, ubadili Uislamu wako, ufanye kuwa Uislamu wa kweli, ufanye Uislamu aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba, Mungu awaridhie, maswahaba walivyokuwa naishi Waislamu, maswahaba walimuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini inasemekana katika hadithi kuna maswahaba walikuwa wanakaa na mtume, mtume akipandisha mkono kujikuna, swahaba naye anapandisha na jikuna. Kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa karibu na mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkubali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakawa kaathirika na mafunzo na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wasiokuwa Waislamu anamtizama swahaba anavyoishi, namna swahaba anavyoishi, anamuuliza nifanye nini ili niwe mfano wako? Nifanye nini ili nikufanane? Swahaba anamwambia kuwa Muislamu utanifanana, kuwa Muislamu utanifanana. Yule anamwambia hivi kweli nikiwa Muislamu nitakuwa kama ulivyokuwa? Naam, ukiwa Muislamu utanifanana. Na yule anasilimu kwa sababu ya hali ya swahaba. Sasa mimi na wewe nijitizame na wewe ujitizame. Aveni naishi, quartier naishi, sehemu natumika kazi, nimepewa majukumu ya kazi. Familia yako we mwenyewe vipi, unaishi aje? Mjitama unaishi vipi? Jitizame na mimi nijitizame, tunaishi namna gani na watu? Je, hivi kweli mimi au wewe twaweza kumbadili mtu kutokana na tabia yetu? Tutizame Waislamu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa tabia iliyokuwa njema katika Uislamu, imechukua sehemu kubwa. Hakuna Uislamu mtu kudai Uislamu bila tabia iliyokuwa njema Waislamu, haiwezekani. Ndugu zangu, wasiokuwa Waislamu hawajashindwa kuwa Waislamu, na kama atashindwa kuwa Muislamu ni kwa maslahi yake. Lakini Muislamu anaposimama vizuri kwenye dini yake, akasimama kwenye misingi ya dini yake, hakuna mtu atauchukia Uislamu. Atakuwa hakuwa Muislamu, lakini atausema vizuri, ataushuhudia vizuri. Hiyo ni uhakika tunayo, sawa na miji na maeneo tunazoziishi, tunaishi na wale wasiokuwa Waislamu. Aweza kukuogopa kwa sifa anazisikia, kama walivyosema mtume wetu, walikuwa wanasema mtume kwamba yeye ni mchawi, ni muongo, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam sawa anachunguza waliokuwa karibu yake, wanasema hapana, tabia ya huyu haiwezi kuwa sawa sawa, haiwezi kuwa sawa na tabia mchawi, haiwezi kuwa sawa sawa na tabia muongo. Ndugu zangu katika imani, tabia imechukua sehemu kubwa katika maisha yetu ya Uislamu, hata katika manyumba yetu. Kuna ndugu Waislamu miongoni mwetu, tunaishi wake zetu, watoto zetu, wafanyakazi nyumbani, tunaishi nao kama majeshi, tunaishi nao kama jeshi. Mwanamke akiona umekuja ukiingia ndani ya nyumba, anaingia muwasiwasi, anaingia muinsécurité, watoto wanaingia muinsécurité. Huu sio Uislamu, sio Uislamu. Tubadili hali Waislamu. Lazima baba, mama, uishi na watoto zako, uishi na familia kwenye mapenzi, kwenye huruma, Yani na mtu mwingine akiingia, hata mgeni anamuona gisi baba mama wanaishi na watoto, anafurahia yale maisha, yanamuathiri yale maisha. Lakini tuliokuwa wengi tunaishi na mafamilia zetu kama vile mwanajeshi anavyoishi na majeshi wenzake.
Na wakati mwingine unakuta labda jeshi na mwanajeshi mwenzake wanahurumiana, lakini waliokuwa baadhi yetu unawakuta ni wakali, unawakuta ni watu hawana huruma, unawakuta ni watu ambao ni wakakamavu. Yani hii vitu vyote katika Uislamu, hizi tabia haziko katika Uislamu. Lazima baba, ishi na mke wako vizuri, mkishauriana mshauriane vizuri, mkiishi na watoto muishi na watoto zako mapenzi, yani mpaka hata jirani atamani nyumba yako, atamani maisha mnayoyaishi kwa hali mnayoishi ya mapenzi na kuweza kuhurumiana, ndugu zangu watukufu wa Islamu. Kwa hiyo tambii watukufu wa Islamu, ninachowakumbusha na kujikumbusha ni Waislamu tuweze kukamata Uislamu wetu, tuweke kwenye tabia iliyokuwa njema. Tusijivunie tu vitendo, tukajivunia ibada nyingi sana tunazozifanya, kushughulika na ibada, unasimama usiku, lakini maskini kwenye uwanja wa tabia umeanguka. Muislamu, unavyoanguka kwenye tabia, jua kwamba hii tabia yako itazikula ibada zako, itakula matendo yako siku ya Kiyama. Mimi ndugu zangu watukufu wa Islam, kilichokuwa kikubwa ni kuweza kusimamisha tabia iliyokuwa njema, na huu ndio Uislamu ambao utatufaa na tutakuwa tumemheshimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Uislamu Allah ameupendelea kuwa ni dini yetu, akasema inna dina inda Allahi lislam, bila shaka hakuna dini isipokuwa Uislamu. Allah akatuchagua sisi katika waliokuwa wengi akatufanya kuwa Waislamu. Sasa ulizo Waislamu ambao ni jibu utaenda unalifikiria we mwenyewe, hivi ukiwa na mama mzazi au mke wako au yule unayempenda mtarajiwa kuwa utamuoa, unakuwa na mapenzi naye, na unapokuwa na mapenzi naye unaweza ukamdhalilisha. Huwezi kumdhalilisha, huwezi kumwaibisha, huwezi kumdhalilisha au huwezi kumwaibisha mpenzi wako, kwa kuwa unalinda ile mapenzi, unampenda, utachunga ile mapenzi kwake, utachunga heshima yake. Kwa hiyo ndio Uislamu ambao tumepewa. Allah ametupa kado iliyokuwa kubwa, sababu ya mafanikio yetu duniani na akhera, huu Uislamu. Kumbe Uislamu pale tulipopita tukiajiriwa ndani ya kazi, popote pale tutakapokuwa shuleni, sehemu yoyote utakapokuwa katika familia, jitahidi kuweza kusimamisha tabia njema. Bila shaka utakuwa umeuheshimisha Uislamu na utakuwa umeupa Uislamu hadhi au cheo kilichokuwa juu. Na utakapokuwa na tabia iliyokuwa mbaya chafu, jua kwamba unaudhalilisha Uislamu na unautukanisha Uislamu, na bila shaka unaukosesha Uislamu heshima. Kumbe ndugu zangu, kama Uislamu ndio dini yetu, Allah ametupendelea huu Uislamu iwe dini yetu, na Allah amesema haitokubaliwa dini yoyote isipokuwa isiyokuwa ya Uislamu. Kumbe ndugu zangu, mafanikio yetu katika maisha ya dunia na akhera ni Uislamu wetu. Tuweke Uislamu wetu katika maisha yetu, tuweke katika tabia, tuweke Uislamu katika, yani popote pale tutakapokuwa, tuheshimishe Uislamu, tutukuze Uislamu, tuupe heshima, tuupe hadhi Uislamu wetu. Bila shaka wenye kuona, wenye kuusikia watauheshimu, wataupa hadhi, watautukuza. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kwa hiyo tunamwombea Mtume kwa amri ya Allah, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. E Mwenyezi Mungu, takasifu na kwako na ufalme ni wako. Allah, tunakuomba hakika ndio msikilivu mwenye kujua. Allah, tunatubia makosa yetu kwako, tusamehe na utuhurumie Mola wetu. Ikiwa kama hutotusamehe na kutuhurumia, tutakuwa tumeangamia, tutakuwa tumekula hasara. Wasamehe Waislamu wanaume na wanawake, wasamehe waumini wanaume na wanawake, wazima kati yetu na wale ambao wameshatangulia akhera. E Mwenyezi Mungu, wazee wetu, mama zetu, dada zetu, kaka zetu wameshatangulia akhera, Jalie nuru katika makaburi zao, jalia makaburi zao kuwa katika mashimo ya peponi, wala usiyajalie kuwa katika mashimo ya jahannam ya rabbul alamin. Yajalie kuwa katika mabustani za janna ya rabbul alamin, wala usijalie makaburi zao kuwa katika mashimo ya jahannam ya rabbul alamin. Na sisi tuliokuwa hai, Mwenyezi Mungu tupe mwisho uliokuwa mzuri, tukirimu tauba kabla ya kufa, utukirimu shahada kabla ya kufa, ujalie mwisho wetu kuwa ni mzuri kuliko mwanzo wetu. Tuweke katika waja wako kwenye kutaja na kushukuru na kutengeneza ibada yako, tuoneshe haki na tuweze kuifuata, na utuoneshe batili na tuweze kuiepuka mbali. Allah, tujalie tabia zetu ziwe ni tabia zilizokuwa nzuri birahmatika ya arhamar rahimin. E Mwenyezi Mungu, ajalie ambayo tunayoyataka yaambatana na unayoyataka, yasiwe yale ambayo tunayataka ni kinyume ya yale ambayo unayoyataka, na hakuna ile tulitakalo isipokuwa lile ulitakalo Mola wa viumbe birahmatika ya arhamar rahimin. E Mwenyezi Mungu, tupe mema katika dunia na akhera, utupe yaliyokuwa mema, tukinge na adhabu ya moto, tuingize katika pepo yako ya Firdausi na utukinge na moto wa Jahannam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.